Naam, na hii leo kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie ambayo ni tabia chwara sana. Sijui kama wewe ni mmoja wao wa hii tabia. Kuna watu ambao akifika mahali amepewa labda mamlaka kidogo, uongozi kidogo, nyadhifa kidogo, anafika mahali anatumia uongozi huo vibaya. Kwa mfano, watu ambao kila wakati anatishia tu wale ambao ni wadogo wake, hey, nitakufuta kazi, hey, utaenda nyumbani. Kwani wewe si kila wakati akimaliza job anaenda nyumbani jioni? Sasa wewe kila kwa sababu umepewa mamlaka kidogo uanze kusema tu nitakufuta kazi. Oh, ukienda serikalini mtu kwa sababu ana uongozi fulani anafika mahali anaanza kutishia wadogo wake, wewe utaenda nyumbani, utafutwa kazi. Kwa hivyo unatumia hiyo kama mbinu kuwafanya wale wako chini yako wasiwe na sei. Kwa nini? Na hata wewe mwenyewe pia utaenda nyumbani, maana hata kazi si yako. Alafu unafika mahali kwa sababu umepewa wizara fulani, umepewa nyadhifa. Hapana, si vizuri. Hata wewe mwenyewe siku yaja hata nawe pia utakuwa uko pale parking. Kwa hivyo basi please tuheshimiane. Huyu ambaye unamdharau leo hujui kesho yake. Kwa hivyo usije ukawatishia watu mpaka mtu anafanya kazi kwa kutetemeka. Hata wazazi tusitishie watoto wetu of course kwa kuogopesha. Ni vema mtoto akuheshimu, lakini si kumuogopesha, si uoga. Hapana. Kwa hivyo basi mambo ya kutishia mtu anafanya kazi kiuoga, hiyo ni tabia mbaya. Kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hivyo kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara kabisa, achana nayo, maana do unto others what you expect to be done unto you. Ungetendewa vile unavyotenda, je, ungefurahia? Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel, Victor Mandala YouTube channel pale Vijimambo for more. God bless you. Hakikisha kwamba kama unatizama pia hapa chini kuna neno tu subscribe, make sure umesubscribe pale. God bless you, nawapenda sana.